SWAI G TV, MC Swaiji na jamii.
E bwana, mambo vipi Mtanzania? Langu jina ni Patrick Zelipa. Tupo hapa na timu nzima ya SWAI G TV mkoani Iringa katika chuo kikuu cha RUAHA Catholic University. Lengo la kuja katika chuo hiki hapa ni kukuletea wewe kipindi maalum, mtazamaji wa SWAI G TV uweze kufahamu mengi kuhusiana na chuo hiki hapa, ili kama una mpango wa kusoma chuo au kama ulikuwa una chochote unahitaji kufahamu kuhusiana na chuo kikuu cha RUAHA Catholic University kilichopo maeneo ya Iringa, kipindi cha hapa kiweze kufungua macho na kukuza akili yako kuhusiana na chuo hiki hapa. Nipo na timu nzima ya SWAI G TV na tutapiga story na baadhi ya viongozi wa chuo hiki hapa ili uweze kufahamu mengi. Kaa hapo hapo ili uweze kuenjoy. Naam. Tupo na waziri wa Katiba na Sheria Chuo Kikuu cha RUAHA na tumemleta mbele yenu ili wewe mtazamaji wa SWAI G TV uweze kufahamu mengi kuhusiana na chuo hiki hapa cha RUAHA Catholic University. Dada, mambo vipi?
Poa.
Naitwa Patrick Zedipa, nipo hapa na timu nzima ya SWAI G TV. Tumekuja katika chuo chenu kuweza kufahamu mengi zaidi na mtazamaji wa SWAI G TV aweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na chuo chenu hicho hapa. Kwa majina unaitwa nani na ni nani, una nafasi gani katika serikali ya Chuo Kikuu cha RUAHA?
Asante. Kwa majina naitwa Sara Kidava, ni waziri wa Katiba na Sheria, ninasoma sheria mwaka wa pili hapa katika Chuo Kikuu cha RUAHA Catholic University.
Naam, asante. Unakizungumzia vipi chuo cha RUAHA Catholic University japo kwa ufupi?
Kwa ufupi, chuo cha RUAHA Catholic University kinapatikana katikati ya mji wa Iringa, ambapo kila mtu ana uwezo wa kufika, yani panafikika. Lakini pia chuo hichi kina kozi mbalimbali ambazo wanafunzi wanasoma. Kwa mfano, kuna kozi ya elimu, kuna kozi ya sheria, lakini kuna kozi za afya. Kozi za afya ziko kozi mbalimbali kama medical lab, pharmacy na hivyo. Hizo ni kozi za sayansi, lakini pia kuna kozi ya ICT, computer science zipo zinapatikana katika chuo chetu.
Naam, dadangu, kwenye maelezo yako nimesikia umezungumza kwamba chuo hiki hapa cha RUAHA Catholic University kinatoa huduma ya kozi za sayansi, na miongoni mwa changamoto nyingi au kubwa kwenye taasisi nyingi za elimu hapa Tanzania, especially kwenye taasisi ambazo zinatoa huduma ya masomo ya science, ni uwepo wa maabara, especially kwa vyuo kama hichi hapa. Vipi katika chuo hiki hapa cha RUAHA Catholic University swala zima la maabara ili kuhakimu anaojifunza masomo ya sayansi limekaaje?
Asante sana mtangazaji. Katika chuo chetu kwa kweli tunajivunia kwa sababu tuna wanafunzi wanaosoma hizo kozi za sayansi wana maabara ambazo zimesheheni vifaa ambavyo vifaa hivyo vinawasaidia wao katika kujisomea. Lakini ukiacha hivyo tu, maabara hizo ni maabara za kisasa ambazo zinamwezesha mwanafunzi kusoma na kufikia lengo mahususi. Yaani sio kwamba tunaungaunga, hapana, vifaa vipo vya kutosha na maabara zipo, ipo maabara ya kisasa kabisa ambayo wanafunzi wanatumia kuisomea wote wa medical laboratory pamoja na pharmacy.
Tukija kwenye upande wa sheria, kwa sababu chuo hiki hapa cha RUAHA Catholic University sifa yake kubwa ni kwenye utoaji wa elimu ya sheria. Unakizungumziaje chuo cha RUAHA kwenye swala zima la elimu ya sheria?
Kwanza kabisa, kozi ya sheria katika chuo chetu ni miaka 4.
Hiyo miaka 4 maanake ni miaka ambayo mwanafunzi anatoka akiwa ameiva na akiwa yupo vizuri kabisa. Na ndio maana inawezesha, ndio maana hii ni tofauti kubwa ya chuo chetu na vyuo vingine, kwa sababu chuo chetu kinatoa wanasheria ambao ni wazuri ukifananisha na vyuo vingine, hasa hata vyuo vya majirani zetu. Lakini pia ukiachana na hiyo, katika sheria tunafanya practical ambapo tunaenda katika mahakama mbalimbali ambazo zipo karibu na chuo. Chuo chetu kama nilivyosema tayari kipo mjini, kwa hiyo tuna uwezo wa kutembelea mahakama yoyote ambayo inapatikana around mjini. Lakini pia ukiachana na hivyo, tunashirikiana na vyuo vingine vinavyotoka sehemu mbalimbali Tanzania kwa ajili ya kufanya zile practical learning kama moot court na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinalazimika kuwakutanisha wanasheria pamoja in practical manner. Asante.
Mimi naamini hicho kinaifanya chuo cha RUAHA Catholic University kuwa bora kabisa nchini kwenye swala zima la utoaji wa elimu ya sheria. Kwa ufupi, uelezee mazingira ya chuo. Nakuwa nazungumzia accommodation, upatikanaji wa chakula, mazingira ya kujisomea, ili hata kama kuna mtu yoyote ambaye anatazama SWAI G TV kwa sasa hivi na ana mpango wa kwenda chuo hapo baadaye, asiende chuo kingine chochote, aweze kuja RUAHA Catholic University. Japo kwa ufupi.
Asante sana. Kiufupi ni kwamba chuo chetu cha RUAHA kimekamilika. Kina kila huduma zozote, huduma za kijamii zinapatikana chuoni, mazingira ya kuzunguka chuo. Chakula kinapatikana hapa, tunayo cafeteria nzuri ambayo wanafunzi anaweza kupata chakula. Cafeteria hii huwa inathibitishwa au waziri wa afya anapita kwa ajili ya kuangalia ubora wa chakula kinachopikwa pale ili kusudi kuepusha magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kusababishwa na vyakula, labda kama vyakula vinaweza vikawa vimetengenezwa katika hali ambayo sio ya usafi. Kwa hiyo cafeteria yetu ni safi na huwa inathibitishwa na viongozi wa chuo kwamba wamepika chakula kizuri kwa kukijaribu kile chakula. Lakini pia ukiacha hivyo, mazingira ya kujisomea mwanafunzi, kuna mazingira mazuri ya kujisomea mwanafunzi kama hivi tuna vimbweta vingi, lakini ukiacha hivyo tunao library iliyosheheni vitabu vya aina tofauti tofauti ambapo kozi zote wanaweza kuingia pale library na kutafuta material yao wenyewe. Lakini ukiacha hivyo pia katika swala zima la malazi, chuo chetu kina hosteli ambazo zinapatikana ndani na nje ya chuo. Zinazopatikana ndani ya chuo zina za wanaume pamoja na wanawake. Ni kwamba zina ulinzi mzuri, lakini pia ni safi muda wote na usalama upo masaa 24 wa watu pamoja na mali zao. Hivyo napenda kusema kwamba chuo chetu kinafuatilia mazingira stahiki ya mwanafunzi ili kusudi kufanya watu wafaulu, na baadaye ndio maana kinaonekana kwamba ni chuo bora kuliko vyuo vingine Tanzania. Asante.
Asante sana dadangu kwa muda wako na nikushukuru sana sana sana.
Asante sana.
E bwana, naam, mpenzi mtazamaji wa SWAI G TV, kama ni mzazi au kama ni mwanafunzi mwenyewe unatazama show hii hapa, naamini kabisa una kila sababu ya kuja kusoma RUAHA Catholic University maeneo ya Iringa. Hii ni kwa sababu kuna kila sababu na kuna kila huduma yote ambayo mwanachuo au msomaji anakuwa anahitaji. Tumepata mafunzo kibao kwenye show hii hapa, ikiwemo kupiga story na waziri pamoja na mazingira tuliopitia pitia. Unahitaji kujua show nyingi au unahitaji kufahamu vitu vingi kama hivi hapa, subscribe channel hapo ya SWAI G TV. Tunakuwa tunaposti habari tofauti tofauti ikiwemo burudani, michezo na habari ambazo unakuwa unahitaji kupata. Naitwa Patrick Zedipa, shukrani kwa CEO Geoffrey Swai, Adi Grafa yupo nyuma ya kamera, timu nzima ni Mo Sala pamoja na Kwavo Ancho. Tutakutana kwenye kipindi kinachofuata. Mimi naitwa Patrick Zedipa, SWAI G TV.
SWAI G TV.